Ni mwanangu, sawa, na namuita mwanangu kwa sababu amesha kuniita baba, sio mara moja, sio mara mbili, sawa. Mimi naweza nikawa baba yako hata kama umenishinda umri, sawa kwa sababu tu ni mtumishi wa Mungu, kuna kofia ya kiungu Mungu amenivika, naweza nikawa baba yako, sawa, hata kama umenishinda umri. Amen. Sasa alikuja hapa mara nyingi sana, yeye kipindi hicho alikuwa bado ni mjamzito, na ombi lake kubwa alikuwa anatamani aweze kujifungua salama. Vita vilikuwa ni vikubwa, alikuwa anipigia simu kila itwapo leo, mara nyingi sana anipigia simu mara nyingi sana, nami namtia moyo, nazidi kumwombea. Hata pia akawa anakuja mahali hapa, nazidi kumwombea, nikawa namwombea tu kila itwapo leo, kila itwapo leo, na nikamwambia kwamba usiogope, Mungu ameniambia kwamba utajifungua salama. Sasa nisiongee sana, nimkaribishe. Taja jina lako na useme nini Mungu amekutendea. Karibu.
Kwa jina naitwa Angel. Kwa jina naitwa Angel. Huu ni ushuhuda ambao natoa mbele ya Mungu. Mungu amenisaidia, nimejifungua salama kama mtumishi alivyokuwa ananiambia, na kweli nimejifungua salama bila shida yoyote, na mwanangu ana afya nzuri, ni jambo jema. Yaani huu ni ushuhuda. Amina kwa jina la Yesu.
Sasa kuna watu wengine mnaloga, simpige makofi na vigelegele kwa Yesu jamani. Kuna watu wengine mnaloga hapa. Okay, sawa. Mungu akubariki sana. Amen. Yes, namshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu huyu, na amejifungua salama na mtoto wake ni mzuri kabisa, mzuri. Nami nakuombea mwanamke ulioko mahali hapa, kama hujawahi kupata mtoto, na kuombea ukapate mtoto katika jina la Yesu Kristo. Kama kwa muda mrefu upo kwenye ndoa na hujapata mtoto, ninakuombea ukapate mtoto katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngoja nikubariki. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Angel, ambapo Bwana alisogea mbele zako, nami kama mtumishi wako nikawa ninamwombea kila itwapo leo, kwa sababu Mungu unanisikia na unatenda, ukawa mwaminifu na ukamtendea. Angel amejifungua salama. Ni wewe Bwana umetenda, na kurudishia sifa, heshima na utukufu. Yesu ni wewe umetenda. Bwana, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu, natamka baraka. Nimemzingira kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yake, hatapitia mabaya. Nimemtenga mbali na kila aina nguvu zote za ukoo na familia. Laana zote zitokazo katika ukoo na familia hazitafanikiwa juu yake. Damu ya Yesu Kristo itanena mema kwa ajili yake. Nimembariki, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Makuzi yako utakuwa katika hekima, hekima na maarifa. Utampendeza Mungu pamoja na wanadamu. Wewe ni mbarikiwa, hautaugua, bali afya itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo nimekubariki. Amen. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Amen. Mungu akubariki sana. Amen.